Kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga na channel hii, tunakuomba subscribe. Habari watoto wazuri, ni mimi msimulizi wako Hanko Hakim. Leo tumekutana tena, tunaenda kukuletea simulizi nzuri na tamu kabisa. Hii si nyingine ni Bakari Shujaa. Ndiyo, katika kijiji cha Wasakatonge kulitokea kijana mmoja aliokuwa mdogo, alikuwa anaitwa Bakari. Bakari alikuwa kijana mdogo sana na dhaifu kabisa, ila alikuwa ni mtundu sana. Kijiji cha Wasakatonge kilikuwa ni wazalishaji wakubwa wa mali ikiwemo mifugo pamoja na mazao. Hivyo vijiji vingine viliweza kuwaonea wivu kwa sababu wao walikuwa wanawazidi vijiji vingine kimaendeleo. Wivu hiyo iliweza kusababisha tafrani kubwa sana kwa majirani zao, maana walianza kuwatuma wavamizi kuanza kuingia katika kijiji cha Wasakatonge na kuanza kuwaibia mazao pamoja na mifugo. Hali hiyo iliweza kuzua taharuki sana kwa wanakijiji baada ya kuwa wanaibiwa mazao yao pasi na kujulikana wapi yanaenda. Hivyo basi mfalme akaingilia kati baada ya kupata malalamiko mengi kutoka kwa wanakijiji wake kwamba mazao na mifugo vinaibiwa. Waliweza kuchaguliwa vijana mbalimbali ili waanzishe harakati za kuweza kuwakamata wavamizi, lakini juhudi hizo hazikuweza kuzaa matunda. Hivyo basi kijana machachari kabisa Bakari aliweza kumweleza mama juu ya kisa hicho ama juu ya ndoto yake ya kutaka kuwakamata wavamizi. Mama yake hakuweza kuamini katika hilo kama yeye anaweza, bali alishia tu kusema wameshindwa wakubwa, wewe mdogo ndo utaweza. Bakari alishia kumwambia mama yake kwamba mama, mimi naweza. Hivyo basi wazazi wake na Bakari walipokuwa wakiingia mashambani asubuhi, Bakari alienda kwenye mishamba ya mipilipili na kukusanya mipilipili mingi. Baada ya muda aliweza kuianika kwenye jua kwa muda wa majuma mawili. Baada ya juma la tatu aliitwanga ile mipilipili yake na akapata unga mzuri wa pilipili. Siku iliyofuata alichukua ile mipilipili yake iliyosagwa akaitia katika vibuyu na kwenda kuning'iniza katika miti mbalimbali ya pale kijijini ambayo halisia sehemu ile ndipo wavamizi walikuwa wakipita. Ghafla binivu, punde si punde, siku moja majira ya usiku wa manane, mavamizi kama kawaida yao na misafara yao walikuja kawaida kukidhuru kijiji cha Wasakatonge. Bakari alikuwa ametegesha mitego yake katika mti. Baada ya kuingia tu wavamizi, mitego yao iliweza kuwanasa baada ya ile mipilipili kumwaga ule unga wa mipilipili, na mipilipili hiyo ikaingia usoni moja kwa moja ikapenyeza mpaka kwenye macho yao. Hivyo basi wakaanza kupiga ukelele, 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 jamani tusaidie, jamani tusaidie, jamani tusaidie. Wanakijiji mbio mbio waliibuka katika majumba yao na kuweza kuwashikilia na kuwatilia mbaroni. Asubuhi mfalme aliitisha mkutano mkubwa kuangalia shujaa gani ameweza kuwakamata wavamizi. Bakari alijitokeza katikati ya watu na kujinadi kuwa ni yeye. Mfalme alifurahia sana na kuweza kumpa ufalme wake, na hadithi yangu imeishia hapo. Tunakuomba usubscribe katika chaneli yetu. Asante sana, ni mimi Hanko Hakim. Kwa